Bwana, nipo na mchezaji mzoefu kwenye kikosi chetu David Kameta Duchu. David, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unajua naweza nikasema watu mchezaji mzoefu asinielewe. Unajua ni wa kitambo hapa Duchu. Kama unajua hilo.
Na sisi ndo wenye Simba.
Na nyinyi wenye Simba. Hatimaye wenye Simba mmeingia fainali. Ndio nataka kusikia maoni yako mechi ilivyokuwa, mechi ya kwanza, ya pili, tumeenda fainali tukiwa ugenini.
Ya. Kwanza malengo yetu yalikuwa kwanza ni kufika fainali, na kama tulivyojiwekea na kama mwalimu alivyokuwa na malengo yake ni kwamba kila mechi sisi kwetu fainali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru mechi hizi mbili tumeweza kucheza vizuri kuweza kupata matokeo na tumeweza kutumia uwanja wetu vizuri wa nyumbani, kwa sababu mechi ya kwanza tumeshinda moja, huku tumekuja kupambana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, kwa hiyo hiki kwetu ni kikubwa, lakini zaidi kwa zaidi hii ni zawadi kwa mashabiki wote wa Simba ambao wamekuwa watu wanaotusupport sana kwetu, ambao wamekuwa watu bega kwa bega.
Ndio. Muhimu. Ndio.
Ukiangalia misimu ambayo imepita kulikuwa na changamoto kubwa sana, kusema kweli walikuwa bega na bega.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ni kama zawadi kwa wana Simba, lakini bado haijaisha. Bado haijaisha hii.
Tuna fainali.
Hii tuna fainali.
Hii haijaisha.
Hii bado haijaisha. Hii bado haijaisha.
Tuna fainali.
Tuna fainali.
Bwana Duchu kile.
Tukishafika fainali ndio tutakata kabisa.
Tunakata kabisa. Haina noma, haina noma, haina.
Tunakata kabisa.